Profesa Abraham Kithure Kindiki alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1972 katika kijiji cha Ituni katika kaunti ya Tharaka Nithi. Alikuwa amezaliwa katika familia ya watoto 9. Kindiki alilelewa katika maadili mema ya kumjua Mwenyezi Mungu. Profesa Kithure alisomea katika shule ya Lenana School na kumaliza mtihani wake wa kitaifa mwaka 1991 na kupata alama ya cha wastani kilichomlazimu kurudi shule ya upili ili kuweza kutimiza malengo yake ya kuwa mwanasheria. Alirudi kidato cha 4 mwaka 1992 katika shule ya Tharaka Boys na kufanya vyema, ndipo akaweza kujiunga na chuo kikuu cha Moi kusomea shahada ya wanasheria. Baada ya kuhitimu na shahada ya juu ya wanasheria, Kindiki alisafiri na kwenda Afrika Kusini kuongeza masomo yake ya wanasheria, na mwaka 1999 alianza kufunza wanafunzi wa wanasheria katika chuo kikuu cha Moi. Maisha yake yalibadilika tokea hapo, na ilipofika mwaka 2007 Kindiki aliweza kumsaidia Kalonzo katika siasa za mwaka huo. Na hapo ndipo Daktari Kindiki aliona malengo yake ya wanasiasa yakitimia baada ya aliyekuwa rais mteule mwaka huo Mwai Kibaki kumteua Profesa Kindiki kama katibu wa kitaifa chini ya wizara mpya wa Social Justice. Na mwaka wa 2010 ndipo Kindiki alipopata umaarufu wa kitaifa Ruto alipomtaja kama wakili wake wa kesi ya jinai ya ICC. Timia mwaka 2013, Profesa Kindiki aliweza kujitoza katika siasa za hapa nchini Kenya na kugombea kiti cha useneta katika kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo kauli yake ilikubalika na akahudumu kama seneta kwa miaka 5. Na mwaka huo huo, mwaka 2013, Kindiki aliteuliwa kuwa msemaji wa wengi katika bunge la Seneti. Na mwaka 2027 Profesa Kindiki alichaguliwa kuwa naibu spika katika bunge la Seneti. Ilipotimia mwaka 2022, Rais Ruto alimteua Profesa Kindiki kama waziri wa usalama. Baada ya hapo ndipo ndoto yake ya kuwa naibu rais iliweza kutimia. Baada ya kuonekana kuwa na mvutano ya hapa na pale kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Na ilipofika mosi mwezi Novemba mwaka wa 2024, Profesa Kithure Kindiki aliweza kuapishwa kama naibu rais wa tatu katika Jamhuri ya Kenya. Hii ni sauti ya Masese Terence ndani ya Home Media.